Bana, dakika 90 zimemalizika kule jijini Mwanza. Si tuko Arusha. Dakika 90 za mchezo wa Pamba Jiji dhidi ya Young Africans umemalizika Mwanza, ambako mchezo ulikuwa ukifanyika kwa ukiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC ya Tanzania Bara. Lakini sisi tuko Arusha ambako Simba Sports wao watakuwa mgeni wa Coastal Union Wanamangush kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta. Lakini baada tu ya mchezo kutamatika, mimi niko na Shabani Mpila Pesa. Nazungumza naye hapa, ameutazama mchezo wa watani zao. Maanake anasema ukimtaja Kulwa lazima umtaje na Doto. Bana Shebi, dakika 90 zimemalizika za mchezo wa ndugu zenu watani zenu Young Africans kwenye dimba la System Kirumba Mwanza. Mchezo ambao ulitarajiwa uende ukawa mgumu, lakini umetazama wananchi bana wanaibuka na ushindi mnono wa magoli 3-0. Stefan Kiazizi bwana harusi, wengine wanamuita shemeji, vyovyote vile, lakini Yanga bana wamepata ushindi. Na umeutazama mchezo, umeutazamaje?
Alosema mchezo utakuwa mgumu nani kwanza? Kwa sababu labda nashangaa wewe ndio unasema mchezo utakuwa mgumu.
Maanake tuliona bonus zile, mkuu wa mkoa akajiweka pembeni na nini, kwa maanake ilitarajiwa mechi itakuwa ngumu.
Vigezo vyote vya kuwa kwamba mechi ya leo imepangwa matokeo sisi tuliviona. Kwanza tumemwona mkuu wa mkoa ambaye yeye ndo mkoa wake na ile timu yake kajiweka pembeni. Lakini timu zingine zote zikija anakuja anapambana. Lakini kujiweka kwake pembeni sio kwa sababu eti timu kwamba itakuwa icheze au kuna wachezaji atawazuia wasicheze, sio kweli. Lakini yeye amekaa pembeni na akasema kabisa yeye ni mpenzi wa Yanga. Na yeye na ndo rais wa Mwanza. Na maana unapokuwa mkuu wa mkoa, yani na ndo yeye kiongozi mkubwa pale katika ule mkoa. Kwa hiyo swala la kukaa pembeni Saidi Mtanda lilikuwa katika mipango na mifumo kuhakikisha Yanga wanapata matokeo leo. Kwa hiyo sisi tulikuwa hatuna hofu na hilo. Kwa hiyo kama kuna mtu alisema ile mechi ngumu ndio kwanza nakusikia wewe, lakini sisi watu wa Simba na watu wa mpira wote wanaopenda mpira wa dhati, acha mapenzi ya kinafiki, walikuwa wanajua leo mechi ya mtu na shoga yake.
Bana, maneno ya Shabani Mpila Pesa bana. Bana.
Sababu gani? Ujue sisi hatukatai wao kushinda. Sawa, kwa sababu kila mtu anakuwa na wakati wake. Lakini staili wanazoshinda sisi tutapinga maisha yote. Yaani tuseme tu kweli. Yaani sisi tunachohitaji ushindani. Lakini kwenye mechi zao ushindani hakuna. Timu wanazochezana nao, kwa mfano leo angalia Pamba. Kifuani kwa mdhamini wa Pamba, GSM. GSM ni nani? Ghalib Saidi ndio bosi wa GSM. Ghalib Saidi kila ukimuuliza, nyi waandishi wa habari mkifanyia interview, ana neno moja tu anasemaje? Yanga bingwa.
Tajiri ana maneno.
Bila kuzifunga timu ambazo kazipa udhamini ubingwa atachukua.
Bana Shebi, wanasema tajiri wana hana maneno mengi.
Yaani ni hivi, ligi ngumu, nimehakikisha anapambana timu yangu, ndio maneno ya kusema. Lakini kila anapoulizwa ana timu 7 ambazo kazipa udhamini.
Yanga bingwa,
Timu 7 zile lazima tena kumpa matokeo. Na leo tumeshangaa, labda saa nyingine ndo wameficha ficha, ila leo tulikuwa tunajua wanafunga goli 5 wanafikisha goli 60.
Shebi pamoja na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Mtanda, ile nadharia ya watu kwamba yeye ni shabiki wa Yanga, akasema isije ikawa kesi, mimi nakaa pembeni kwa leo, alafu chezeni kwanza mechi, kesho mimi nitarudi. Kuna ubaya?
Saidi Mtanda ni Yanga. Yaani ukubali ukatae ni Yanga. Leo nikupe mfano. Mohamed Dewji Mo aseme mimi nakaa pembeni kwenye mechi ya Simba kati ya Simba na timu yake ya labda kipindi kile alivyokuwa mbunge wa Singida, aseme yeye anaenda kukaa pembeni aisaidie Simba. Hivi kuna mtu anaweza kaamini? Saidi Mtanda kwa nafsi yake ni Yanga.
Asa mzee
Mwigulu Nchemba ni Yanga. Hata wakikaa pembeni wale ndo wanatoa maagizo kwa sababu wao ndo mabosi wa hizo timu. Mkuu wa mkoa wa Mwanza ndio anapigisha harambee ya Pamba ili iishi. Bila mkuu wa mkoa wa Mwanza, ambao mkuu wa mkoa huyo mwanzo kapandisha timu ile ndugu yetu Amos Makalla. Na tulikuwa tukienda pale tunamuona Amos ni mtu wa michezo. Lakini huyu alokuja sasa hivi mechi yetu katuletea askari. Mechi yetu kakamata kocha wetu msaidizi na meneja wetu wa timu. Kaagiza askari, anasema kamata wale wametoka kwenye mazoezi. Mechi yetu dhidi ya Pamba, Mtanda ndo kazuia timu yetu mlangoni isitoke ilipomaliza mazoezi, mpaka Fadlu Davids kasimama anashangaa, mbona nimemaliza mazoezi zimekuja combat zinakuja kunizuia msafara wangu usitoke. Sio mashahidi nyie waandishi, hamkuona hilo? Sasa ukilizungumza hili unaonekana wewe unasema, lakini tunasema hivi, ligi ichezwe. Heshima tunaipata kafu, sio huku katika ligi yenu wa kununuana. Ndio maana mpaka leo tuko kwenye mashindano ya kafu.
Shabani,
Ukitaka kujua ubora wetu na tunacheza mechi zetu kihalali. Shirikisho Simba mpaka leo tupo. Lakini wao ambao mpaka matokeo, yeye na shoga yake Azam wote wapo.
Shebi, mimi nitakuuliza swali kwa niaba ya mtazamaji kwenye comment hapo chini. Kwa niaba ya mtazamaji kwenye comment hapo chini kwamba kwani huu ushindi wa Yanga wa goli 3 dhidi ya Pamba leo, wewe shida umeiona sehemu gani?
Shida kwetu hakuna, lakini tunachokipinga kupanga matokeo. Yaani sisi tunaona ligi zote mpaka huko Ulaya tunaona ushindani upo. Bayern Munich kabakiza pointi 3 kubeba ubingwa. Anacheza na Dortmund. Dortmund anamkazia Bayern Munich. Na mpira unapigwa kila mtu analizika. Wewe umeona ile rede iliyochezwa leo Kirumba?
Shebi, bana
Ile rede huo ndio ukweli, kwani tunaficha nini? Unajua kuna vitu vingine msitake kuficha. Ujue nyinyi waandishi na ndio watu wanasikiliza habari zenu.
Goli la Aziz Ki la mbali.
Wanaposikiliza, nisikilize nikwambie kitu. Watu wanavyosikiliza hizi taarifa na wao ndio wanazifanyia kazi. Mimi nashukuru sana kwa sababu rais wetu Samia Hassan Suluhu yeye anapenda mpira na anaweka hela katika mpira. Arusha tupo hapa Arusha. Anatengeneza uwanja mkubwa kwa sababu ya michezo. Hiyo ni kodi zetu sisi wananchi. Rais wetu wa nchi anatoa pesa nyingi, anawekeza katika mpira. Ana goli la mama milioni 5, milioni 10, uongo? Rais juzi tumemuona anapenda michezo yote, juzi kawaita wachekeshaji. Kakaa nao na kala nao chakula na wamefanya shughuli zao wakiwa na rais, au sio bwana? Sasa wanatokea watu wachache kwa sababu ya maslahi yao, wao ndo wanatuharibia mpira. Mimi nimetoka Dar es Salaam, nimetembea zaidi ya kilomita 600. Nimefuata mpira huku. Kwa mimi kwani sina majukumu? Lakini kuna watu wamekaa tu ofisini wanachezea, wanaweka hela zao kwa sababu ya pesa zao, basi wanaenda kuziweka timu zingine ziende kuonekana dhaifu kama alivyofanya P Diddy kule Marekani. Kwa sababu hela alokuwa nayo haina kazi ya kufanya, anaenda kuwachukua wenzie, anaenda kuwafanya vibaya.
Sasa Shabani Mpira Pesa, goli la Aziz Ki lile la mbali sasa bado na lile nayo ni mauzauza.
Magoli yao yote miayusho tu. Wewe kwani huoni? Goli la kwanza kapiga mbali. Watu wamekaa wamemwangalia mpaka mtu anapiga. Goli la pili
Goli la kwanza unazungumzia la Shadrack Kiboka. Kipa kaishangai.
Sikuliona hilo goli kwa sababu muda nilikuwa nimepumzika na nimeangalia kwa sababu nilikuwa napita sehemu nikaona tu. Lakini hata goli la pili mabeki watano wamesimama, mtu anaruka kichwa.
Free header ya Stefan Aziz Ki.
Yaani safi kabisa. Sasa mimi niseme hivi, sisi hatukatai wao kushinda. Washinde, kwetu sisi pressure hatuna, lakini tunachosema hivi, heshima yetu bado itabaki kule CAF. Na CAF na ndo ulikokuwa mpira wenyewe. Mimi niwaambie Watanzania, ukitaka kujua heshima ya mpira kama timu yako iko bora kweli, wamehitaji pointi 3 tu kufuzu kwenda katika hatua robo finali. Tena nyumbani Benjamin Mkapa. Hakuna mipango, marefa hajachukua hela, mabeki wa USM hawajafanywa mipango, beki hajaambiwa aende kupiga nje afanye hivi hata hivi, wameshindwa kupata pointi 3. Uongo? Mechi ya JKT wamejaza MP pale Meja Isamuhyo. Hata ukitaka kumwaga maji hivi ya kawaida MP anasimama nyuma yako, mpata matokeo. Lakini mtu na shoga yake leo goli 3. Unashangilia nini sasa?
Kwa mwenyekiti, unataka kusema kwamba ligi yetu kuna maana ina mapungufu kwa mtindo huu?
Inavuja, na sisi tulisema ili kabla hii hatua bado haijafika. Ila ukisema inaonekana kwa sababu timu yako iongozi. Toka tunaongoza ligi Simba, sisi tulikuwa tunasema kwamba hii ligi inakuja kuharibika, na hata hao TFF lazima waende kuchunguza kuna baadhi ya vitu. Kocha wao ambao wao walimwamini Saidi, ambaye hata sisi tulikuwa tumfahamu, Sead Ramovic, sawa, wamemleta, kajua ligi ngumu, timu yake ikicheza anaona upinzani hakuna, beki wa timu pinzani forward yake akienda beki analala huku, anampa mshambuliaji wake anafunga.
Sead Ramovic.
Katuambia ligi yetu dhaifu kwa sababu timu yake inacheza kutokana na watu wanafanya mipango. Huo ndio ukweli. Na mimi nasema hivi, wazidi kufanya mipango, ligi ishuke ili heshima itawale. Ila sisi tutakapochukua ubingwa au tukienda kwenye mashindano ya kimataifa, ndo CAF watajua kwamba ligi yetu magumashi. Na nasikia tumeshuka kutoka ya 4 mpaka ya ngapi?
Sasa Shebe, kwa tafasiri ya mazungumzo yako yote, unaziona wapi mbio za ubingwa kwa farasi hao wawili, na ukiangalia Simba yako na namna ambavyo Yanga amekuwa akitembelea gia ya juu?
Sisi malengo yetu kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Na wakipeana magoli tutaenda kuvunja rekodi yetu ambayo tuliweka 93. Nadhani sasa hivi tuko kwenye hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho. Na target yetu kubwa katika mashindano yenye heshima ambayo unapewa bendera ya nchi na rais wa nchi kwenda kubeba jahazi la nchi. Sisi tutaondoka hapa, tutaenda Misri dhidi ya Al Masry, tukimaliza tutarudi Benjamin Mkapa kuhakikisha tunavunja rekodi yetu tuweka 93, ambayo rekodi hii imefikiwa lakini haijavunjwa. Maana juzi tu wamefikia rekodi lakini hawajavunja. Tunataka kwenda kuvunja rekodi. Lakini kwa ligi ya ndani Acha wapeane, sisi doubt hatuna. Kesho tuna mechi na Coast, tunachokijua kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo kama wao watu watapeana goli 10, 15 inshallah, lakini ukweli unajulikana kwenye mashindano ya kimataifa. Mkubwa yoyote anashinda mashindano makubwa. Madrid mkubwa kwa sababu amebeba UEFA mara nyingi, uongo?
Bana,
Au kwa sababu ya ligi ya Spain.
sawa tu, sawa Shebi. Swali langu mimi nadhani itakula mwisho kabla sijamwacha Isike anaendelea. Bana, Ikangalombo ambaye alisubiriwa kwa muda mrefu sana anaingia bana CCM Kirumba pale.
Tayari washamlipa. Naona sio inawezekana, sio amemkopa, sio alikuwa anadai. Naona mchezaji wenyewe hamna shughuli. Timu ambayo ishafanya mipango leo umeshindwa hata kupiga shuti moja golini.
Ikangalombo.
Azizi huyo ambaye na ndio hivyo tunasema kaingia dakika ngapi kafunga? Ikangalombo kaingia hata shuti moja hajapiga golini.
Kwa hiyo hamna mchezaji.
Anaruka ruka. Sijui wenyewe sio alikuwa anadaiwa, washamlipa hela wamemaliza. Wamelipa ile wakacheza. Na tunasema hivi, tunamtakia kila laheri. Awe fit ili mechi ya tarehe 8 acheze. Hatuna hofu. Hamna, atakuwa yule mchezaji wa yule Ikangalombo atawapunguzia wachezaji. Baada ya kuwa 11 Yanga siku atakuwa 10. Hamna mchezaji.
Kweli?
Kweli nakwambia.
Kwa hiyo watakuwa 11 kinamba.
Beki bora wa nchi wa muda wote. Shomari na Mohamed Hussein Zimbwe, Ikangalombo anapita wapi? Anapita wapi Ikangalombo? Mchezaji kaja hapa anasema anapunguza mwili kila siku. Sasa sijui anacheza wapi? Una fullback bora, una fullback kama Zimbwe na Shomari Salum Kapombe. Katikati una Chamalon Fondo, una nani Hamza. Anaenda kupita wapi Ikangalombo? Kama leo wachezaji wamefanywa mipango tu hajapiga shuti golini.
Bwana Shabani, mimi langu la mwisho kabisa, uliwataja kwamba Pamba kwenye sehemu yao ya kifua kuna udhamini wa kampuni fulani. Coastal Union wana Mangush na wao pia kwenye t-shirt zao kuna mdhamini fulani.
Yes.
Kesho baadaye patamwagika hapa Shemrabeli.
Wanaowadhamini na wanaoachiana magoli, tukikutana nao wote tunatandika. Tuambie tu Coast.
Kwani Kosi anadhaminiwa na nani?
Sina hao hao GSM. Haujui.
Wanajiboost baba.
Mechi ya kwanza uwanja wa KMC Complex. Mechi tumeenda sare 2-2. Kesho tuna mechi Sheikh Amri Abeid Arusha. Hatuna lingine zaidi ya pointi 3. Kosi tuambie tunavyokuwa dakika 90 kwenye pitch hatucheki na yoyote. Tumekuja huku tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo tumesikia washawekewa 30. Wakishinda wakitoka sare 15. Watiliwe 100 wanatema bungo.
Bana, kukosekana kikosini kwa goalkeeper namba 1 Pinpin Musa Kamara pamoja na beki wa kutumainiwa Che Malone Fondoh. Kuna namna wewe ulivyoamka siku ya leo na kesho ni mchezo wenu dhidi ya Coastal Union, unaona kama kuna mapungufu ndani ya kikosi?
Mtanzania yupo Ali Salim Katolo. Nguzo imara sana katika nchi hii. Golikipa hatari sana Ali Salim Katolo. Atasimama golini. Na wala hatuna pressure. Ali Salim Katolo kashacheza dabi ya hao hao nyuma mwiko Tanga. Wakiwa na timu yao yote Ali Salim Katolo. Je, kuna matokeo yote walipata? Kesho mwalimu asiwe na hofu na Ali Salim Katolo, kijana wetu. Tunamwamini tu, tumemkuza wenyewe, kalelewa klabu ya Simba na anajua mandhari na klabu ya Simba anataka kitu gani. Kwa hiyo swala la ping ping na clean sheet zake 15, tunamwambia wewe ping ping, vaa pensi ya jinzi, kula t-shirt yako safi, kaa jukwani muangalie Ali Salim Katolo anavyofanya jambo lake. Kesho inshallah Sheikh Amri Abeid Arusha. Wana Arusha, huu ni mkoa wa Simba kama Tabora. Hakuna Yanga mkoa huu. Ukimwona Yanga huyo forena. Na ukitaka kubisha muulize mtu yoyote, umemwona kavaa jezi Yanga, muulize wewe unatoka wapi? Atakwambia huyo forena amekuja kutafuta hela Arusha. Wenye Arusha yao wenyewe wote hakuna nani. Umeona huyu mwenyewe forena.
Bana,
Tunamuona kama Masai, kama nani Mnyaturu.
wewe
Tunamuona Mnyaturu kabisa huyu.
Ndio. Anavyoongea sio kweli.
Ni kweli.
Hapana.
Wewe kwenu wapi?
Arusha hii.
Sehemu gani?
Usa River.
Mzaliwa, yani mzaliwa hasa familia yako wapi?
Arusha hii, Meru.
Wewe unaonekana Mnyaturu kabisa unamuona. Mwingine huyo hapo.
Hapana.
Si unaona Yanga wote unaona hao. Hao wote wageni kuja kutafuta maisha. Hamna mtu wa Arusha na umesikia?
Hatujaja kutafuta maisha, si ndo wazaliwa wa Arusha sasa.
Hamna mtu wa Arusha akaenda kuwa Yanga. Yaani kama Tabora, unavyoona Tabora, sio umeona Tabora hii? Mnyamwezi mwenye asili yake, Mnyamwezi mwenye asili yake, Simba Sports Club. Sawa? Ukienda Songea, Mngoni mwenye asili yake, Simba Sports Club. Ukija Arusha mkoa wetu na kwa kuthibitisha hilo, si tunakuja hapa tunacheza. Angalia, kiingilio 10,000. Hamna 5,000 kesho.
Bana, wewe umezaliwa.
Uwanja kesho unacheza sehemu gani?
Mimi nimezaliwa hapa Arusha.
Sakina. Kesho hautoki.
Huyo anaonekana lugha yake kabisa.
Kesho hautoki.
Wewe unamuona mtu kabisa huyu sijui.
Kesho tutafutane jioni, jioni tutafutane hapa. Hatoki, kesho ndakuja hapa hatoki.
Huyu oya Mluguru.
Kesho ukishinda sana ni draw.
Unamwona Mluguru, kuna mtu Arusha mfupi kama huyu?
Kesho akishinda sana ni draw. Kesho hatoki. Akishinda sana ni draw.
Jamani wa Arusha, kuna mtu wa Arusha mfupi kama huyu?
Sisi tunaongea ukweli.
Bro, niambie wewe.
Kesho akitoka ni draw.
Hakuna mtu wa Arusha mfupi kama huyu?
Asitudanganye.
Eh?
Uhakika hiyo watu wa Arusha hao.
Msiseme wasiseme wanatengeneza timu.
Umeona? Umeona?
Hapana, hamna kutengeneza timu.
Sisi tunataka timu ije full.
Eh bwana, umeona hawa?
Hatutaki watengeneze timu.
Umeona hawa? Umeona hawa?
Hatutaki watengeneze timu.
Umeona hawa? Utopolo utopolo. Folena folena. Wamoja kutafuta maisha Arusha.
Sawa, ebana tukutane kesho kama ambavyo mmesema.
Tutajua.
Haina noma, poa hapo.
Sawa, tukutane kesho.